There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people, mumeshindaje? Mi niko salama, nashukuru Mungu. Ni hali tu ya shughuli hapa na pale kidogo kidogo, but I'm okay. So my people, mimi nimejaribu sana kuangalia hii mambo ya Senior Dave kwa undani na kwa ukaribu sana, ili angalau niweze kujua what is happening na ni nini kinaendelea. But I have good news for you people. DCI Fred ni mzima. I want us to believe that from the beginning. Manake chenye alifanyiwa ni uchawi tu, sio ugonjwa. Najua wengi wameshikwa na uoga, wengi wameona kama ni hali ingine ambayo haiwezi ikageuka. Wakati Bravo mwenyewe amekuja na kiburi yake na majivuno yake kuanza kutangaza hadharani, mimi ndiye nilifanya hivyo. Na pia kusema ongezea 200,000 ili manake amesemaje? The more the sacrifice, sijui ni dhabihu, the more the power. Yes, the more the dhabihu, the more the power. You see, hawa watu wanajaribu kucheza na akili za watu. I'm telling you the truth. Waliona Senior Dave na DCI Fred walitoa dhabihu. Sasa wakaona pia wao watatumia the same same criteria kumfunjafunja Senior Dave. That is why unasikia saa hii wameanza pia kuzungumza maneno ya dhabihu. That the more the dhabihu, the more the powers. Ndio manake mimi nawaambianga yule mwimbaji mwenye aliimba, kama ni dini na shetani ana dini, wala dini siyo njia ya uzima, na kwambia usijivune. Kama ni sadaka na shetani anatoa, wala sadaka siyo njia ya uzima, na kwambia. So hakuna kitu yenye unaweza ukaringa ukajivuna ukasema wewe uko sawa, kanisani unatoa sadaka kabisa, dhabihu kila siku unatoa, eti sasa hiyo ni tosha wewe kukupeleka mbinguni. No my friend, it is not like that. Bwana Yesu ndiye njia peke yake. Manake tumeona hata hawa magaidi, hawa watu wa Illuminati, watu wa shetani, kama ni dhabihu pia wao wanatoa. Na hii ina lead niweze kuanza one of the question ambayo nimeona watu wengi wanajiuliza, mbona DCI Fred amefikiwa? Is it that dhabihu haifanyi kazi? Singemkinga? Najua watu wengi watauliza swali namna hiyo. Kwa nini alitolewa dhabihu kabisa na kwa nini mambo kama haya yamemkuta? You know my dear people, sisi kama wanadamu hatumuongi Mungu. We are not taking the bribe to God so that aweze kutujustify tuweze kuwa watu wema. Hapana. Hata dhabihu utatoa, lakini kwa sababu tunaishi katika hii dunia ya dhambi, dunia yenye dhambi each and every time, bado utapatikana umeangushwa mahali fulani. What it takes, it takes patience. You must be patient enough. You must be somebody who can endure katika hali ngumu na hali yoyote ile ambayo inaweza ikatokelezea mbele yako. You need to stand firm ili uweze kuwa mshindi. So for DCI Fred ni majaribu tu ambayo yamemkuta, ni majaribu tu ambayo anayapitia.
As time goes by, everything will be complete. Na kila kitu itakuwa sawa. Mwenye atapoteza ni adui, maana yeye haja yake ametoa pesa, amepatiana, ametoa pesa, amepatiana, lakini at the end bado atajipata hana good result zenye alikuwa anataka. Manake there is no way nguvu za giza zinaweza zikaendana na nguvu za ukweli, za Mungu, za right. So mtumishi amefika hapo, atafanya maombi, akemee lile pepo yenye aliwekewa hapo ndani, pepo litamtoka. Manake DCI Fred, you know sometimes I want to tell you something. Kuna sasa nikupe example gani? Unaweza ukapata kuna chombo fulani kinasoea, kiko kimetengenezwa specific kwa kubeba kitu fulani hapo ndani. Unanielewa? Maybe kimekuwa shaped in a way that hiyo kitu chenye inaingia ndani ikiletwa inaingia ndani na inafiti vizuri. Halafu uende ulete kitu kingine tofauti, utoe kile chenye kilikuwa kinaingia ndani, ulete tofauti uweke hapo. Kinaweza kikahold hapo juu ama kikabalance, lakini hakiwezi kufit vile kile chenyewe kinafaa kuingia. That is what is happening here. Yule mchawi kitu alifanya, alileta lile pepo lake tu akaliekelea kwa DCI Fred. Litakaa ni kama liko hapo, litamsumbua, lakini likija kutolewa litatoka kwa haraka, manake halina makao hapo ndani. Kwa maana halina makao, haliwezi kaa, litatoka. So utapata nani ameruhusu? Bravo will be the loser. Ametoa pesa, kazi ameona imefanyika, lakini to reverse that work is just as easy as it will be. Habaki akiwa hapo tena akihangaika, pesa yake imeenda, chenye kilifanywa kimekuwa reversed. Ndio sasa inafika mahali unasikia wakisema hawa watu waangalie vizuri, hawa watu si wazuri. Mungu sikia ile siku Braki alikuwa anaitwa Braki, yule jamaa mwenye walikuwa wanakaa na Bravo, akisema yeye yenyewe eti Senior Dave tumejaribu sana kumshika, lakini he always slips through our fingers. Hata kama watamshika hivi, maana hawana power za kumwithhold kwa mikono yao, hawezi akakaa huko, atatoka na anaenda. Na hicho ndicho kinakuwa applied exactly kwenda kwa magaidi, because their fate and Senior Dave's fate is different. But I really love one thing about Senior Dave. Manake hata katika dhoruba, hata katika ups and down, bado anasimama imara na jina la Mungu. And by the way, my fans, my people, we have tried to be that way kwa muda mrefu sana. Matatizo yanakuja, changamoto zinakuja, but tuna remain kwa Mungu. Let's continue with that spirit. Tuendelee ku remain kwa Mungu. Manake kimbilio kubwa chenye kimeshinda watu wote na kitu chochote kile ni Yesu Kristo. Watu wangu, ni maombi tu tumwekee DCI Fred, atakapoombewa na pasta, yote yawe sawa na mambo mengine iweze kuendelea. Mungu awabariki. Let's remember DCI Fred in prayers and wait for the next episode. I'm coming up. Thank you.